Pana ya Waislamu, kwa sababu pia Allah amesema katika Suratu Shura aya 11, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba mwanzilishi wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyoko ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja wa min al-an'ami azwaja, Allah amekujalieni nyinyi binadamu wenyewe mko waume na wake, na hata wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii ya dume na jike ndipo mnapoenea, mnazaliana. Ulimwengu hauishi viumbe. Mbuzi mnachinja kila siku, ng'ombe mnachinja, lakini hawaishi kwa sababu wanazaliana. Tangu dunia imeanza watu wanakula nyama mpaka leo na hawaishi. Yadhraukum fihi, anakuongezeni Allah kwa njia hiyo ya kuwepo waume na wake. Kwa hiyo na jamii inakuwa, kwa sababu wanajamii wanafanya production au reproduction, wanapata kizazi. Sasa kwa sababu hapa kimefanywa hichi ni ibada katika dini, inategemewa sana hapa tunaongeza idadi yetu Waislamu, na idadi hii haitakiwi kuongezeka idadi tu kwa wingi, yani quantity, lakini panatakiwa na quality ya watu wanaongezeka, kwa sababu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tanakahu takatharu, owaneni enyi Waislamu ili muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, mimi nitakuja kujifaharisha, nitajisikia fahari kwa sababu ya wingi wenu siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume pia amesema utakuja mtume siku ya Kiyama ana mfuasi mmoja tu, maisha yake yote ya utume mtu mmoja ndo aliyemfuata. Mwingine atakuja na watu wawili, mwingine anakuja na watu 10, mwingine atakuja na watu 100. Maana kila mmoja akafanya hii kazi kwenye mazingira magumu ya upinzani mkubwa. Lakini kuna baadhi ya mitume wamepata masi kubwa ya kutosha, watu wengi sana. Sasa huwa na wafuasi wengi kidogo kuna fahari. Kwa hiyo Mtume akasema nitajifaharisha kwa wingi wenu, yani wingi wa Waislamu siku ya Kiyama. Na kama tunavyojua haendi mtu katika rehema za Allah kwa mujaradi wa jina lake au mahala alipozaliwa, kazaliwa wapi Pemba, wapi Zanzibar, kwa hiyo huyu Muislamu. Hapana, quality ya mtu. Kwa hiyo baba Muislamu na mama Muislamu wanatakiwa Allah akiwaruzuku kizazi wakilee Kiislamu nacho.